What's up, ladies and gentlemen, karibu kwenye podcast ya leo, na hii episode tunaenda kuongelea ripoti ya HubSpot. Unajua HubSpot ni kampuni kubwa sana ya marketing, na wale wote ambao mnafahamu mnafanya marketing mtakuwa mnaielewa HubSpot. Na kama kampuni ya marketing waga inafanya tafiti at the end of kila quarter kwa ajili ya kuelewa trends ambazo zinabamba kwenye kila mtandao wa kijamii. Na sasa hivi wameshatoa Instagram engagement report ya 2024, ambayo kwenye hii report wanaelezea findings walizozipata kutoka kwenye tafiti tofauti tofauti walizozifanya kutoka kwa marketers tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo ina maana picha ambayo watakuwa wameionyesha kuhusu Instagram kupitia hii report ndio itakuwa picha halisi ya wewe kama unataka kuelewa Instagram kama channel ya kuweza kuwafikia wateja wako. So mimi naitwa Elius Kamuhangire and let's dive into this. Na ukiwa na swali, acha swali kwenye comments kama unaangalia hii hapa kwenye Instagram, kama unaangalia hii kupitia YouTube, kisha una subscribe. Kama hutaki kusubscribe, basi share hii video na rafiki yako ambaye atasubscribe. Hatutaki wahuni hapa kwenye hatutaki watu wenye roho mbaya hapa kwenye hii channel. So now in this few 6 to 10 minutes, I think this is gonna be a really short one. So then tutapitia ripoti nzima nzima, lakini leo nataka tuongelee jinsi ambavyo consumers wanataka wa invest kwenye brand ambazo wanajiona kwamba wako connected nazo. Okay? This is one of the key findings ambazo wamekutana nazo katika hii report, engagement report ya 2024. Wanasema kwamba consumers au wateja wanataka wa engage au wa invest na brand ambazo wanajiona kama wako connected nazo, wanajiona kama wako connected na hizo brand. Okay? Yaani kwa mfano wewe ulivyosoma O level, yule mwalimu ambaye ulikuwa unaona kama mbona kama huyu mwalimu kama mko connected fulani, jinsi anavyozungumza, anazungumza kishikaji sana, unaona kama ndio unamuelewa zaidi, hata assignment zake unafanya. Lakini yule mwalimu ambaye anajifanya kama ni mgumu sana, huyo mwalimu hata assignment zake ulikuwa ufanyi kwa sababu ulikuwa unamuogopa. Hapo najiongelea mimi na mwalimu wangu Fashizo. Mwalimu wangu wa hesabu alikuwa anategemea Kamuhangire akiacha assignment 10 zote, assignment 10 anataka nizifanye kesho yake, wakati na masomo mengine ya kufanyia kazi. Hakuwa serious, hakuwa serious, hakuwa serious. Kwa hiyo hata consumers, hata wateja wanataka wa invest kwenye brand ambazo wana feel kama wako connected to, you know. Kwa hiyo hiyo inatuletea somo kwamba kama unatengeneza biashara yako mtandaoni, then badala ya kuwa official sana, kujifanya uko professional sana, mambo yako yamenyoka. Na nasema hivi kwa sababu hata mimi nimeona jinsi ambavyo nikitengeneza content ambayo ni engaging au content ambayo inaongelea kitu ambacho kinawagusa kabisa wateja wangu kwenye Instagram account zote za biashara zangu pamoja na biashara za wateja wangu, then najikuta kwamba hii content ambayo nimeonyesha vulnerability, nimeonyesha kwamba nimeonyesha changamoto tuliopitia, nimeonyesha mawazo yangu juu ya jambo fulani, hiyo content inaleta wateja wengi kuliko content ambayo inajifanya sasa sisi ni maprofessionals, kama hutaki ujinga, kama unataka ujinga tunakuweka pembeni. Hizo zilikuwa zinakuwa na changamoto. So wanasema kwamba social media managers main priority ni kuengage na audience yao mtandaoni. Kwa hiyo na kuna njia nyingi ambazo hawa marketers wame successfully engage na wateja wao kwenye mitandao ya kijamii, na hizi njia zimekuwa zikibadilika tofauti tofauti. Sasa kwa miaka kadhaa iliyopita video imeingia kama kitu muhimu sana kwa ajili ya kuwafikia wateja wako, yaani ili uweze kuwafikia wateja wako vizuri. But zamani tulikuwa tunatumia sana picha kuwafikia wateja kwa sababu Instagram ilikuwa imetengenezwa kama mtandao ambao primarily ilikuwa ni photo sharing platform. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni photographer, ulikuwa ni videographer, ulikuwa ni graphics design, ulikuwa ni any creative ambaye unataka kuonesha the creative side of you, then Instagram ilikuwa ni mtandao mzuri wa wewe kuweza kuonesha vitu vyako kwa kutumia picha. Lakini sasa kwa miaka hii michache iliyopita tumeona kwamba video ilikuwa ni top channel, ilikuwa ni channel ya juu zaidi ya kuweza kuwafikia wateja wako na kuengage sana na wateja wako. Brand zote ziliona hivyo na kila brand iliinvest sana katika kutengeneza video, na ili iweze kuongeza engagement ilikuwa lazima itumie video kwa ajili ya kuengage. Na nikiongelea video naongelea zote long form na short form.
Japokuwa short form content zimeonyesha kwamba zimekuwa king, zimekuwa top tier. Kwa hiyo kama unatengeneza reels za sekunde 30 mpaka dakika moja, I mean sekunde 60, inakuwa ni channel nzuri ya kuweza kuwafikia wateja wako, kwa sababu hata algorithm ilikuwa ina favor. Kwa hiyo ukiangalia Instagram Reels ndo hapo ilikuja ikaingia ikapamba moto, pamoja na TikTok ikaingia ikapamba moto, especially kwenye kipindi cha COVID. Pamoja na YouTube Shorts sasa hivi zote zimekuwa the best drivers za return on investment. So kama wewe ni marketer na goal yenu sasa hivi, which is really obvious kwa kila marketer, ni kuincrease hilo return on investment, ROI, then video inakuwa sana ni one of the primary ways za kuengage na kuwafikia wateja wako. Lakini kwa huu mwaka Instagram imeonekana kama ni the number 2 most used platform kwa ajili ya B2B na B2C companies. Kwa hiyo kama biashara yako inataka ifikie biashara zingine, yani kama wewe biashara yako inayofanya, kwa mfano sisi tunafanya marketing, Zilim Digital inafanya marketing, inasaidia biashara nyingine au wafanya biashara wengine kwa kuwafundisha namna ya kutangaza biashara mtandaoni, especially kwa kutumia Instagram, lakini pia kwa kutengeneza mbinu za kuweza kuwafikia wateja. So kwetu sisi ambao tuna deal na wateja wetu namba moja ni wafanyabiashara wengine au biashara nyingine, then Instagram ilikuwa ni one of the best channel ya kuweza kuwafikia wateja. Lakini pia B2C, kwa wale ambao biashara zao zinaenda directly kwa consumers, this Instagram imekuwa kama one of the best platforms za kuweza kuwafikia wateja wako, ikifuatana na Facebook. Facebook ilikuwa namba moja obvious, na watu waga wanaiacha sana Facebook, lakini inategemea na your target audience. Lakini Facebook is one of those great, great places za wewe kuweza kuwafikia wateja wako vizuri sana, kwa sababu asilimia kubwa ya B2B owners au business owners wengi sana ni sio rika letu, sio ma Gen Z, wengi ni either millennials, elder millennials na baba zetu na wazee wetu, na most of those people wako Instagram, I mean wako Facebook, which is not crazy to understand, kwa sababu platform ya kwanza ya mama yangu mimi alivyonunua simu smartphone siku ya kwanza, platform ya kwanza kuingia kwanza kuchat ilikuwa ni Facebook, kwa sababu alivyoingia Facebook na namba zake za simu, Facebook ikadetect namba zake za simu, ikamuonesha profile za wafanyakazi wenzake, watu waliosoma nao level huko, watu waliosoma nao chuo, marafiki zake wa zamani. Bas, huwezi kumtoa Facebook forever, huwezi. Yani ukiona kwenye group letu la familia, mama yangu anatutumia reels ambazo tumeshaziona Instagram na TikTok, yeye anatutumia akizitoa Facebook. Kwa hiyo mimi nikiwa TikTok au Instagram nakuwa naangalia nasema, hii reel mama yangu akiona sijui ataifikiria nini, ngoja ngoja nikae kimya kwanza. Lakini jioni, muda jioni jioni nashangaa mbona kuna vitu vimetumwa kwenye group la familia. Nikiangalia nakuta ni reel zile zile nilizokuwa naziangalia TikTok na Instagram. So Facebook ni mtandao mzuri sana wa B2B, lakini Instagram ni number 2, ni number 2 kama biashara yako ina deal na biashara nyingine pamoja na biashara yako kama ina deal na wateja, which is really good, kwa sababu brands nyingi sana, almost a half of the brands duniani zinatumia Instagram kwa ajili ya kuwafikia wateja wako. So kwa hiyo ili kuweza kutusaidia sisi hapa social media managers pamoja na marketers pamoja na marketing strategists pamoja na marketing professionals kuweza kuelewa jinsi ambavyo timu zetu zinaweza zikaconnect vizuri na wateja, HubSpot waga inafanya sana survey kwa ajili ya kutusaidia kuweza kuelewa, okay, kuweza kuelewa ni vitu gani ambavyo wameviona kupitia Instagram na vitu gani vya kufanya ili tuweze kuongeza engagement, tuweze kuongeza return on investment kwenye biashara zetu na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. So I'm just going to share with you, okay, I'm just going to share with you a few findings hapa. Na hapa some of the few findings ambazo tutaziongelea hapa. Nyingine tutaingia in depth kwenye episodes zinazofuata, lakini kuna 7 special findings ambazo wameziona kwenye hii tafiti. So I'm just going to share with you. I think I'm going to share with you the screen too, but I don't know, sijui Roho Mtakatifu ataniendesha vipi, lakini here are a few things ambazo wamekutana nazo. Cha kwanza, wamekuta kwamba interactive content elements kama vile polls, okay, stories na quiz, zile kwenye sasa kwenye story na pamoja na siku hizi Instagram inaruhusu wewe kuweka polls, hizi zina drive sana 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 engagement. So kama biashara yako umeitengeneza na lengo lako kwa sasa hivi ni kuongeza engagement, kwa sababu inaweza ikawa isiwe primary goal ya kampeni yako, inaweza ikawa isiwe primary goal ya strategy yako ya mwaka huu. Sometimes unaweza kukuta lengo lako kubwa sasa hivi ni brand awareness, watu wakufahamu. Mwingine anaweza akataka tu conversions, mtu anataka tu afanye mauzo basi. Mtu mwingine anataka aongeze ile base ya wateja ambao walishanunua waje kuwa loyal customers. It depends on your strategy this time. Lakini kama unataka engagement kwenye mitandao ya kijamii, then it's really really good kama ukijifunza kutumia polls, Insta stories pamoja na quiz hizi kwenye mitandao ya kijamii zitakusaidia sana kupata engagement. Na kwa nini waga tunataka sana engagement? Kwa nini tunataka sana engagement kwenye mitandao ya kijamii? Tunataka engagement kwa sababu brands zinaelewa kwamba the more engaging your audience is, the more likely wako kuweza kuwa loyal customers, lakini pia the more likely they are to be able to kununua bidhaa kama they are first clients, kama ni wateja wa kwanza, kama they are the first customers, kama ndo kwanza wanakuja kununua, ni rahisi sana kwa kumconvert mtu ambaye amekwisha kuengage kuliko mtu ambaye they have been seeing you but they have never engaged with you. Ni vigumu sana kumake a decision kama hawajawahi kumake as small of a decision as engaging with you, kama kwa kulike content yako, kwa kujibu swali, kwa kuuliza swali, something like that. So that's the number one finding ambayo walikuta kwamba interactive content kama hizo zinasaidia sana, and I think everybody should use some of this, japokuwa solopreneurs mara nyingi tunakuwaga really really busy kiasi kwamba we do not have time for this, lakini you have to find time for this kama unataka matokeo mazuri, especially kwenye engagement section ya matokeo kwenye biashara yako. Alright, so that's one. The second one ni kwamba zile collaborative posts zinasaidia sana kuexpand impression na kufikia watu wengi kwa ajili ya kwa kutumia brand partners. Okay? Kama nikiongelea brand partners, naongelea aina zote za brand partners. Naongelea influencers, naongelea content creators kwa ajili ya brand yako, naongelea partners wengine. Hata unaweza kuwa na brand partners. Okay? So kwa mfano sisi Zilim tuna brand partners wengi kwa sababu mtu akijiunga Zilim community, one of the things ambazo tunafanya ni tunamtengenezea strategy, lakini kwa sababu Zilim ni platform kwa ajili ya kuonesha kazi pamoja na huduma na biashara za wafanyakazi za partners wetu wengine, then we just collaborate with them most of the time. Lakini that's the thing kwamba unaweza ukawa na partners wengi and hiyo ni kitu kizuri sana kwako wewe, lakini pia kwa hao watu, kwa sababu they tend to share audience yako na audience yao. So collaborative posts kama zile post ambazo mimi nikitaka kupost naweza nikashare na wewe, alafu wewe tuka collaborate kwenye hiyo post. Yani post moja ikaenda kwa mtu mmoja, lakini ikawa inaonekana kwenye page mbili au tatu au nne tofauti. I think you have seen this around. Lakini kwa hiyo it's really really good, especially kama unataka brand yako ifikie watu wengi, especially kwa brand awareness. Kwa brand awareness na kuwa na reach kubwa, it's really important for you to have partners au influencers ambao wanaweza kukusaidia wewe kuweza kuwafikia watu wapya. Kwa hiyo collaborative posts ndo kazi yake kubwa sana, kwamba unataka kufikia watu wapya. So kwenye brand awareness especially it's really important. Inaweza isiwe nzuri sana kama unataka conversions, lakini kama unataka brand awareness it's really good, it's really good. Lakini kwenye conversions nako kuna sehemu ambapo itakuja kuwa na faida, which I'm going to talk to you about it in a few seconds. So lakini collaborative posts, I think it's really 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 important. Now, one of the strategies ambazo kama ni mfanyabiashara unaweza ukatumia kama unataka kuwa na collaborative posts nyingi ni kuhakikisha kwamba unakuwa na your own way of kutengeneza content wewe na wateja wako, then unaweza ukashare hizo content na wateja wako. Yani kwa mfano mteja akija kununua kwako, you can actually create content with them, au you can use user generated content. Unaweza ukatumia user generated content au testimonial zao, and you can always collaborate those because hizo content ni content zao, ni content zao na ni content zako all at the same time, so you can always collab this. Alright, so hiyo ni finding ya pili ambayo ilikuwa ni muhimu sana out of the 7 findings ambazo nimekuambia. Okay, finding ya tatu ambayo ilikuwa ni muhimu sana ni kwamba funny na timely posts, zile post ambazo ni funny za vichekesho na zile posts za nyakati ambazo zinaonesha sasa hivi mnafanya nini, what is happening, au tunaita real time marketing, na pamoja na behind the scenes stories na posts, hizi zote zinaonesha sana brand values Na zinaongeza sana audience engagement. So kama umezoea sana kutumia picha za bidhaa, which nimeshawakataza kutumia picha za bidhaa, yani kupost post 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 picha za bidhaa, of course is a good thing kwamba watu watajua kuhusu bidhaa yako, lakini it shouldn't be your 100% strategy, alright, unless kama ume blend na strategy nyingine. Lakini jifunze kutumia funny na posts ambazo zinaonyesha behind the scenes, zinaonyesha matumizi ya hizo posts, au tunaziita lifestyle content, au content ambazo zinaonyesha kidogo brand values, vitu ambavyo nyinyi mnaamini, vitu ambavyo nyinyi mnafanya kama brand. Hizo content zinasaidia sana kuongeza audience engagement. Na kama lengo lako ni kuongeza audience engagement, na tunaongelea sana audience engagement, lakini I have to be honest with you, one of the most important metrics za kutrack kwenye mitandao yako ya kijamii ni engagement rate. Na unaweza ukaiona ile engagement rate na ukakuta ni ndogo, kwa sababu kwa mfano engagement rate za Instagram ni 1% almost. Okay, ukipost content zako almost 1% ya watu watakaoona ndo watakuja kuengage na content yako, and that's perfectly normal. So kuwa ndogo haimaanishi sio kitu cha kutrack, and this is the most important thing wewe kuweza kutrack. Diamond Platnumz ukiangalia yeye ana followers zaidi ya milioni, nahisi atakuwa na milioni zaidi ya 10 na ngapi sijui, lakini ukiangalia pia engagement rate yake ni 7%. Okay, engagement rate yake ni 7%. Yani ukiangalia watu wote waliomfollow na watu wanao engage na content yake ni actually sio 7%, ni 0.7%. So ni ndogo, na sio kwamba ni kwake peke yake, ni Instagram mzima engagement rate zake ni almost 1%, kwamba watu watakao kuwa wamekufollow, watakao kuwa na engage ni almost 1% of those, and it's perfectly normal. Okay, and this is not about the Diamond and versus Alikiba debate, but which we can get into. All right. I'm a fan, by the way. All right. Now, kitu cha nne ambacho kimekuwa observed au kimeonekana kwenye Instagram ni kwamba the most successful accounts on Instagram have a consistent brand and unique creative approaches to content. Yani account ambazo ziko successful mtandaoni, strategy yao ya kutengeneza content ni tofauti kidogo. Yani wanakuwa na njia yao ya kuapproach jinsi ambavyo wanatengeneza content tofauti na watu wengine ambao wanafanya the ordinary. Alright? So ukiweza kuangalia pembeni utaangalia, mbona huyu mfanya biashara, labda unaweza ukawa unaangalia ushindani wako especially kwenye your industry. Unaweza kuangalia mbona washindani wetu wanafanya hivi? Hao wengine mbona wanafanya hivi? Hao wengine mbona wanafanya hivi? Vyote vinaweza vikawa basics, basics, basics. Yaani ukiangalia kila mtu anachokifanya ni kitu cha kawaida sana. Ukiangalia kwenye soko, ukiangalia watu wengine ambacho wanafanya kwa ajili ya kutengeneza content, it's something really normal, au kitu ambacho kila mtu anafanya, kukaa kwenye kamera wakaanza kuongelea. Sio hivi, lakini hii ni special kidogo. Okay, kwa hiyo the most successful accounts on Instagram zinakuwa zina consistent brand and unique approach to content. Yani jinsi ambavyo zinaonesha brand yao ni very very consistent, lakini jinsi pia ambavyo zinatengeneza content ni very unique. Okay, sasa hapa ndipo waga nashauri sana tuwe very creative, kwa sababu unaweza kukaa hapo ukasema bana, mimi siko creative, mimi sio mbunifu, lakini Mungu ameweka ubunifu ndani yako. Kila mtu ni mbunifu, na ubunifu ulioko ndani yako ndo huyo Mungu sasa, na unakuwa unampotezea muda Mungu kwa kujiweka ndani yako alafu haumtumii. Kuwa creative kwa kujua namna ambavyo utaweza kuongea na watu, kutengeneza style yako, jinsi utakavyotengeneza video, jinsi utakavyoelezea bidhaa yako, kila kitu unaweza ukakifanya kiwe as creative as creative as possible. Okay? As creative as possible. Na nakuelezea hichi kitu mimi kama mwenyewe kwa kuwa ni very very creative, and as you can see I am welcoming you here because you guys are not seeing this, but also not only nimekutana na mtu ananiambia hivyo, amefundishwa not only but also, yeah, kwa primary. So ili brand yako iweze kuwa as successful mtandaoni, then it's really good kama mkiwa na a consistent brand, lakini mkiwa na approach tofauti kidogo au approach ambayo ni unique kwenye content yenu. Alright? Hiyo ni finding ya nne. Ya tano ni kwamba consumers zinataka zione brands perspective on relevant current events na trending topics. Kwamba followers wako wanatamani sana wajue wewe unaonaje mambo yanayoendelea, vitu ambavyo vinaendelea, current events au mada fulani ambazo zinaendelea. Brand, wateja wako au followers wako wanatamani wajue wewe unawaza nini kuhusu hilo jambo. Okay?
Okay, so mimi binafsi, ngoja nikupe mfano mzuri. Mimi binafsi sio mpenzi wa mpira, sio mpenzi wa mpira kwa sababu lakini ni mpenzi sana wa siasa. Kwa hiyo sema ubaya sasa wa siasa za Tanzania ni kwamba ukisema jambo kuhusu siasa za Tanzania kutoka moyoni, yani jinsi unavyoona mambo, ndugu yangu, yani unashangaa mbona kama sipo, kwani niko wapi? Yani mbona nimefumba macho? Yani unashangaa. Sasa mimi sio mpenzi wa hayo matokeo. Lakini sasa followers wote wa brand kwenye mitandao ya kijamii, especially your Instagram, wanatamani wajue perspective yako juu ya mambo yanayoendelea. Kwa hiyo wewe kama brand au nyinyi kama brand au brand yako wewe haipaswi kujiweka mbali na current events. Kitokea current event kama hizi za huyu jamaa wa video 400, wa huyu jamaa wa video 400 huyu wa Twitter. I say, ni hatari. Ni hatari kwa kweli. Sema ni role model sana. Lakini sema ni role model sana. Lakini sasa wewe binafsi unabidi utafute namna ya kuwa una engage kwenye current events. Kwa hiyo kama nyinyi ni brand yako inabidi ioneshe inahusika vipi kwenye hizi conversation. Na in case hujui, ukifuatilia sana brand za nchi za nje, utakuja kugundua kwamba nyingi waga zinasubiri sana kitu ambacho kina trend, na kitu chochote kikitrend zinaonekana zikikizungumzia hichi kitu. Kwa hiyo hata wewe ikitokea kwamba kuna kitu fulani huko kinazungumziwa, wewe mwenyewe ukizungumzie, mara nyingi sana ambapo nyinyi waga mnakosea au wewe waga unakosea kwenye vitu ambavyo nimeona wafanyabiashara wengi Tanzania wanafanya ni kwa mfano, let's say Millard Ayo amepost kuhusu kitu. Millard Ayo akipost kuhusu kitu, watu wanachukua ile video ya Millard Ayo ndo wanaipost. Lakini wewe hupaswi kufanya hivyo. Unabidi wewe utengeneze perspective yako, utengeneze content ambayo inaonyesha perspective yako. Labda kama una react kwa ile content ya Millard Ayo, labda. Lakini kama unaweza wewe mwenyewe tengeneza story yako mwenyewe, tengeneza content yako ukiwa unaonyesha perspective yako kwenye jambo fulani. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa mfano siasa za Marekani. Leo kuna uchaguzi, leo tarehe 5 by the way, in case you are watching this after this. So leo tarehe 5 tunaangalia uchaguzi mkubwa wa dunia. Kamala versus Donald Trump. So kuna sababu kubwa kwa nini kuna watu wanamshabikia Kamala, kuna sababu kubwa kwa nini watu wanamshabikia Trump, lakini mimi ni Trump forever. Lakini sasa wewe mwenyewe binafsi inabidi utafute namna ambavyo unaweza kuwa unahusika kwenye conversation au trending conversations zinazoendelea. Na simaanishi kwamba uangalie trends na kila trend ufanye, no. Unaweza kuangalia one thing ambacho kina resonate na audience yako, basi ukatengeneza story, ukatengeneza kitu ambacho ukatengeneza perspective yako. Inaweza ikawa controversial, that's okay, that's okay. Na ndo vizuri sana kwenye kuongeza engagement. Kitu kikiwa controversial kinakuongezea engagement kwenye account yako. Alright? Kitu cha sita, alright? Kitu cha sita ambacho finding ya sita au one of the most important findings ambazo walikuta ni kwamba brands ambazo zinatumia effective storytelling techniques and high quality content are connecting with their audiences. Now, kati ya vitu ambavyo ninavifundisha na ni muhimu sana kwenye madarasa yangu ya marketing, au kwa sababu tuna madarasa pia ya kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wanataka kujifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara zao mtandaoni. Kati ya vitu ambavyo tunafundisha muhimu sana ni kutengeneza content. Na unaona kwamba one of the key findings kwenye haya mambo ni kwamba brand au biashara au creators ambao wanatumia storytelling, wanatumia high quality content, zina connect kiurahisi sana, zina connect easily sana na audiences zao, kwa sababu cha muhimu tunachokitaka ni kuweza connect na audience. So inabidi uelewe kufanya storytelling, lakini pia ujue namna ya kutengeneza content ambazo ni high quality. Na nikiongelea high quality naongelea kwa picha, kwa sauti, kwa mwanga na vitu kama hizo. Na hivi vitu vyote ni very very important for you to understand how to use. Okay? So kama biashara yako inataka engagement kubwa mtandaoni, then this is really important for you to understand. Tumia storytelling, elewa jinsi ya kufanya storytelling. Unaweza ukafanya brand storytelling au ukatumia personal stories kwa ajili ya kufanya storytelling na kuresonate na audience yako. That's all well and good, lakini vyovyote vile utakavyofanya, hakikisha umeimplement hiyo alongside quality content, content ambazo ni nzuri, content ambazo zina high quality na vitu kama hizo. Hiyo itakusaidia sana kuweza kuengage na audience yako. Cha mwisho au finding ya saba ni kwamba social shopping on Instagram is on the rise, with shoppable posts making almost 37% of the content mix. This is very important, ndugu zangu. Kama biashara yako inauza bidhaa au huduma, jifunze kutumia social shopping kwenye Instagram na kuincorporate hiyo kwenye content zako. Kwenye content unazoweka, hakikisha umehusisha social shopping, so, mpishi mpishi kapika mpicha mpichi, social shopping, so hiyo umeona kwenye mitandao ya kijamii itakusaidia sana, kwa sababu asilimia 37 ya marketers wanasema kwamba wanatumia kwa asilimia kubwa sana content mix yenye social shopping. Kwa hiyo kati ya asilimia 100 kati ya content zao 100, 37 zinahusisha social shopping. Hivi naipatia sasa hivi, maka nimeisema sana mpaka naanza kuona kama mbona sio social shopping, social shopping, social shopping, social shopping, social shopping, social shopping. Okay. Hivi wazungu kwa nini waga hawajing'ati? Yani, you know. All right, guys, thank you for watching this podcast. Thank you for listening to this podcast. Thank you for being with me from the beginning of this episode mpaka mwisho. And I hope to see you guys in the next one. Kama you are watching this and wewe ni mfanyabiashara, tafadhali fanyia kazi vitu ambavyo tumevizungumzia. Hakikisha content zako ni high quality, hakikisha unatumia polls na interactive content, hakikisha unajifunza namna ya collaborate vizuri na brands pamoja na influencers. Na kwenye hii report kuna tutaongelea vitu vingi sana. Tutaongelea influencer marketing, jinsi ambavyo imefanya kazi na imeleta matokeo. Tutaongelea aina gani za content, muda gani wa kupost hizi content, kila kitu tutakizungumzia kwenye hii report. So I'm just gonna share this report with you as we go, but I hope you guys have enjoyed this. Kama umependa hii video, then naomba sana sana ulike hii video kama iko YouTube. Kama unaweza share hii video na rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara aweze kujua kilichotokea kuhusu Instagram ili na yeye aweze kujifunza. Other than that, nashukuru sana kwa kuwa hapa na mimi. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, podcast yetu inaitwa Kama Hingia aka Kamuhangire mwenyewe. Nitakuona kwenye episode inayofuata. Kama utakuwa na swali, acha swali kwenye comments. Kama hautakuwa na swali, niambie kwamba sina swali kwenye comments. Engage, ndio. Nashukuru sana, tutaonana kwenye episode inayofuata na asante sana.